Anatupata vyema kwa sasa akiwa maeneo hayo. Tuelezee kaka, hali ikoje huko na wenyeji wamejitokeza vipi kupokea ushindi huu?
Ali Manzu nakueleza ni shamra shamra hapa tu. Wakazi wa mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wanapiga densi, wanasema kuwa rais ambaye ameteuliwa ni William Samoei Ruto na ni Ruto the fifth. Na katika ile tu hali ya kusherekea, najua utapata kuona ni wengi sana wamepata kujitokeza. Na watu nakwambia hapo walijitokeza tangia majira ya saa 3 mchana na wamezidi kuwa katika kaunti hii, katika eneo hii, katika mji wa Eldoret, na kwa vyovyote vile hivi sasa ni ile shughuli tu ya sherehe. Kuna wengi sana ambao wamesema leo hawatalala, na unasikia wanamuimba wanakubaliwa kwa sababu huyo ndio rais ambaye amechaguliwa na ni mbabe ambaye hawa watu wa Uasin Gishu walimpigia kura kwa wingi tena sana. Niruhusu nizungumze na wawili watatu. Ndaanza na wewe. Umekuja by the way na vishasha sana, uko live katika KTN News, watu wengi sana wanakutizama. Kwa hiyo mnajihisi vipi kama watu wanaoishi katika mji wa Eldoret?
Tuko katika CBD Eldoret na tuko na furaha sana. We have the fifth president who is the president of Kenya. He is not the president of Eldoret. We are telling William, work for Kenyans. Tuko nyuma yako, tutakupatia support. Bwana Rigathi na William, congratulations. Congratulations to the entire team ya Kenya Kwanza. Na from CBD tuko na furaha sana na kuna amani, na wenye walikuwa wanajaribu kuvuruga huko IEBC tunawaambia wakome. Wakenya wameshafanya uamuzi na sisi ndio tuko na tunamwambia William, kaa macho. William, kaa gangari.
Anasema kaa macho. Madam, nieleze jina lako na unasema nini hususan baada ya William Ruto kuchaguliwa kama rais?
Jina langu ni Mary Kerich na niko katika mji wa Eldoret. Eldoret tuna shukrani sana, hasa kama wamama, wakati ambapo William Ruto amefanya kampeni zake, zimekuwa kampeni za amani, na furaha yetu zaidi ni kwamba tuliweza kuthibitisha kwamba mji wa Eldoret ni mji wa amani, kwamba tumeweza kufanya kampeni kwa amani, uchaguzi kwa amani, na hata sasa tumepokea habari nzuri ya kuwa William Ruto amekuwa rais na tunasherekea kwa amani. Nataka kuomba kitu kimoja tu kwa rais wetu William Samoei Ruto, ya kwamba wakati anaposhika uongozi ahakikishe anaunganisha Wakenya pamoja, wale waliompigia kura na wale ambao hawakumpigia kura, atushikanishe pamoja, kwa sababu tunahitaji kusonga mbele kama Wakenya kwa pamoja.
Kusonga mbele kama Wakenya kwa pamoja, si rais wa Eldoret peke yake, sio rais wa Uasin Gishu peke yake, ni rais wa Kenya kwa jumla.
Kwa majina naitwa Goske. Ni kuongea kwangu napongeza Mheshimiwa naibu wa rais Mheshimiwa Deputy President William Ruto kwa amekuwa akichangia mambo ya mashule, kila kitu. Ruto amekuwa akipigwa vita, lakini naomba Mungu, Mwenyezi Mungu ndio kipaumbele. Ruto amekuwa akisimama na ukweli yake na imani yake, ndio tunabariki sasa Ruto, Mheshimiwa Ruto akuje nyumbani ajenge na ajenge watu wote. Tunashukuru watu wote wenye wamecheka kuanzia Mount Kenya na wakati wote kwa Kenya Kwanza. Na heshimu Mheshimiwa Ruto ndio kipaumbele, amekuwa akipigwa vita. Ruto ndio Mungu amekaa na imani yake na Mungu ndio anabariki Ruto. Mungu na
Acha nimsikize dada hapa. Pengine utasema vipi hususan kuhusu swala hili lote?
Ili maeneo ya CBD, ili maeneo ya CBD Eldoret, tunashukuru William Samoei Ruto, ni yeye ndiye atashikilia usukani, na maombi yenye Ruto aliomba si maombi ya bure. Mungu alimsikia na leo ndio amejibu maombi yetu. Sasa tunasema asante kwa maeneo ya Eldoret, na Ruto ni president ya Kenya mzima, sio Eldoret peke yake. Asante.
Utasema nini mama? Tulizungumza naye awali.
Kwa majina tena nimerudi tena, naitwa Veronica Chepkemei Burgei, mimi natoka Kapseret constituency. Wakaaji sisi wa Uasin Gishu ama Rift Valley kwa jumla, tumefurahia matokeo na tunataka kuambia Chebukati asante na Mungu akubariki, na tunataka kumwambia huyo Sladema Olekina tumevumilia sana jamani.
Haya, wa mwisho ndio huyo hapa. Tujitambulishe na useme unajihisi vipi kama mkazi wa Uasin Gishu.
Na mimi naitwa Daudi Kemboi, na mwanzo napenda sana kuwapongeza wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu ambao wamefanya subra tangu asubuhi mbichi mpaka sasa na wapo tayari kukesha. Nimpongeze tena mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati. Hongera sana Wafula Chebukati.
Umechukua hatua ya kiume kwamba wewe ni mwanaume na ulikabiliana na kisu cha ngariba. Asante sana Chebukati. Eldoret ni usalama, Eldoret ni amani na hakuna furugu yeyote yule.
Manzu, niruhusu nikurejeshe kwako studioni. Wanasema si uchawi ni maombi, na katika tu zile mbwembwe hapa, hata mimi ni kama kidogo nitaimba nao, lakini ndio hali katika kaunti ya Uasin Gishu, si uchawi ni maombi.